Mwanangu, haya nyonya mwanangu. Najua mwanangu nilikutupa mwanangu. Basi mwanangu nyonya, nilikutupa bosi kakuokota mwanangu, nisamehe mimi. Basi mwanangu nyonya, asije akatukuta bosi. Haya nyonya mwanangu basi. Pole mwanangu, pole. Pole mamangu, pole nakuonea huruma mwanangu. Haya basi basi. Mwanangu, basi mwanangu, nyonya japo hata kidogo mwanangu. Haya basi. Bosi ananikuta eh? Nisamee mimi mwanangu, ukutupa bosi ndo kakuokota. Eh, jamani. Haya basi. Basi mwanangu.
Wewe unamfanyaje mtoto wangu?
Alikuwa analia bosi, nilikuwa namnyamazisha.
Unamnyamazisha, unamnyonyesha mtoto wangu?
Amna, alikuwa analia kweli.
Yaani wewe kumnyonyesha mtoto wangu? Eh? Yaani wewe kama nani mpaka umnyonyeshe mtoto wangu?
Amna, sijamnyonyesha bosi.
Unataka kumloga mtoto wangu, si ndio hivyo?
Amna bosi, alikuwa analia, nilikuwa nambembeleza.
Unambembeleza kati nimekuta unamnyonyesha kabisa.
Amna.
Wewe mchawi eh?
Hapana bosi.
Aya, mtoto wangu kwa unamfanyaje? Kwa nini unamnyonyesha? Wewe unamnyonyesha kama nani?
Bosi, mimi nilikuwa simnyonyeshi mtoto.
Wewe kwa hiyo unanifanya mimi chizi eh? Eti nakuuliza wewe unanifanya mimi kama chizi?
Amna, alikuwa analia.
Aya, cha kumnyonyesha mtoto wangu. Mamake yupo hayupo?
Mamake kaenda kazini.
Ehe. Kwa hiyo kama kaenda kazini kakupa mamlaka ya kumnyonyesha?
Mimi nilikuwa simnyonyeshi.
Unataka kumfanyaje mtoto wangu? Hmm? Unataka kumloga si eti?
Hapana.
Hivi wewe unanijua kabisa wewe? Unanijua vizuri?
Hapana, sikujui.
Kwa nini unamnyonyesha mtoto wangu?
Bosi nisamee, mimi nilikuwa simnyonyeshi.
Alafu ngoja nikwambie, nimesikia kila kitu. Kumbe yaani kumbe wewe ndio ulimtupa mtoto hivi wewe? Eh? Una roho mbaya wewe. Yaani wa kumtupa mtoto kabisa, unamtupa. Yaani kuna wengine wanatafuta kabisa watoto lakini wewe unaenda kumtupa kweli mtoto. Yaani hivi wewe unaongea nini kwanza? Eh? Hivi yaani wewe una akili kweli wewe? Kwa nini ulimtupa mtoto? Eh? Kisa nini? Yaani kwa kama magumu ndio umtupe mtoto. Hivi wewe unajua watu wanaoishi maisha magumu? Eh?
Mama kambo alinifukuza mimi pamoja na mimba yangu.
Eti mama kambo alinifukuza. Hivi wewe wakwenda kumtupa mtoto kisa mama kambo alikufukuza?
Maisha yangu yalikuwa magumu sana.
Hivi unajua kuna wengine yaani wanalilia wapate watoto hawapati hivi. Wewe nitakupiga wewe. Eh? Yaani eh? Sasa ngoja nikwambie. Nakupa masharti mawili. Umesikia? Umenisikia vizuri?
Sharti gani?
Unakubali nikuoe au unataka nikupeleke kituo cha polisi?
Sasa unioe.
Nijibu. Hujaelewa nini hapo? Na anataka unizalie.
Sasa bosi.
Sasa bosi nini? Nijibu. Unakubali au unakataa?
Mimi siwezi bosi.
Huwezi eh? Niwapigie polisi.
Hapana, usipige, maisha yangu mimi yalikuwa magumu.
Nipe jibu, unakubali kuolewa na mimi unizalie au Ah, unabishana na mimi.
Naomba unielewe, bosi wangu. Sasa nitaolewaje na wewe na wakati bosi wangu
Sasa hivi unabishana na mimi, yani unabishana na mimi. Eh?
Sawa sawa. Nakubali kuolewa na wewe.
Ah, kumbe. Hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa. Ila wewe sasa ngoja nikwambie. Alafu usimwambie mke wangu, umesikia?
Sawa.
Yaani huyu ni mtoto wako.
Nilitupa kwa sababu maisha yangu yalikuwa magumu sana.
Pole. Ila upaswe kufanya hiki kitendo.
Ndio hivyo yashanikuta.
Pole.
Sasa ndo malengo gani hayo jamani?
Tafuta maisha, maisha yenyewe ndio kawa yananikandamiza.
She, babe, vipi tena? Eh? Mbona tena una kitambi, sijui una kitambi, mbona tumbo lishaanza kuwa kubwa?
So unashangaa nini?
Eh?
Na mimba yako.
Vipi? Wewe, sema kweli basi.
Kweli.
Ah, asante Mungu. Sasa mbona una furaha tena?
Maisha yangu yanaenda kuharibika mimi.
Ah, usiseme hivyo bwana, usiseme hivyo.
Sasa nitasema hivi na vipi bosi akijua, mke wako akijua itakuwaje?
Wewe niachie mimi hapo.
Niko hatarini mimi.
Umesikia? Njoo basi. Usilie bwana, usilie. Nisikilize basi, nisikilize. Umesikia? Umesikia? Achana naye, yule ni mgupa kwanza. Kwanza hata uwaga simuanzi. Wewe, yaani wewe mimi ndo boss kama hujui. Kwa yule wewe huwezi kupoteza chochote, niamini basi.
Hamna, bosi atakuwa kuwa bosi tu, lakini mimi jamani, mimi kijakazi, mimi kazi yangu naipoteza.
Huwezi kupoteza chochote, nielewe basi.
Nielewe jamani.
Usilie bana. Eh? Nisikilize basi.
Maisha yangu mimi itakuwaje mimi?
Eh?
Ah, mwanangu.
Usilie bana.
Kwa hiyo
Nisikilize mimi. Yaani wewe huwezi kupoteza chochote. Umesikia? Mimi nakupenda, mimi nakupenda kweli. Alafu yule ni mgumba.
sijui kaniache kama nipo.
Hamna, siwezi kuacha. Yaani nikuache wewe na katoto changu kweli? Kweli hiyo inakuja akilini kweli?
Amwamenikagi mabosi.
Hamna bwana. Usiseme hivyo. Mimi niko tofauti na wale. Sawa?
Sawa.
Eh, ndo kama hivyo. Oh, yaani hebu kuwa tu yani comfortable, yani usiwe una furaha. Sawa?
Sawa.
Mimi nakupenda bwana. Achana na yule. Ah, ndo hivyo kwa hiyo. Usiwe na pressure wala nini, sawa?
Sawa.
Haya basi twende chumbani. Pia bwana.
Siamini maneno niliyoyasikia ni ya kweli. Hii, jamani, mwanaume huyu yaani, lakini mwanaume ananifanyia hivi. Mimi ndio nimetoa mimba mimi, na kweli nimdanganya kwa mtoto sio wa kwake. Nimedanganya kwamba huyu mtoto ni wa kwake na kumbe sio wa kwangu, lakini mimi leo hii ananifanyia hivi kweli jamani, anamzalisha huyu dada wa kazi kweli. Sasa anijibu vizuri, siwezi kukubali, lazima niandae mchezo, lazima niandae mchezo, siwezi kukubali, lazima niandae mchezo. Ngoja nikalete simu niongee na baba, lazima nimwambie baba kwamba baba, kuna sherehe haje hapa, nijidai kwamba kuna birthday ya mtoto na atakapofika tu lazima huyu dada afe. Siwezi kukubali, siwezi kukubali. Ndio baba, ndio. Halo, sijambo baba, tumefika salama. Ndio. Ah, hamna chopa, nilikuwa najisikia tu kama hivi kifua, ndo maana sauti iko kama nalia, lakini silii baba. Ndiyo baba. Eh, baba, nikasahau kuambia kuna sherehe mwanangu leo. Ah, sasa baba, si nilisahau tulivyotoka huko, nilisahau kukwambia. Ndiyo baba, nikasema nikukumbushe uwai. Yaani leo leo baba nitakuwa uje. Ah, sasa baba, mambo gani haya? Uwai bwana, ni saa 1 lazima ifanyike. Sasa sherehe itafanyikaje siku ya pili yake wakati mtoto kaza tunakumbukiza leo jamani. Nakumbuka ndio alizaliwa tarehe 1 mwezi wa pili. Basi sawa baba yangu, nakusubiri. Ah, asante baba yangu. Msalimie mama. Basi nimemmisi hata kama nimemwona sasa hivi tu na nimerudi. Ah, haina shida baba yangu. Sawa. Mimi mtu hawezi kunishinda kwenye himaya yangu. Mimi yaani nachukulia mume wangu hivi naona mimi sikubali. Sikubali.
Sije nikajiroga nikachanganya mimi nikanywa hii. Hapa inabidi nijue. Nimeweka hapa kidogo. Ila kwangu nipunguze punguze. Kwangu iko nusu. Atakufa. Anaingia kwenye himaya yangu. Mshenzi.
Kwani kuna wanawake wa ajabu ujue. Yaani kumbe ndio mchezo wake huo anaupanga. Sasa jamani, mtu mwenyewe mgumba anataka kumuoa mwenzake ambaye anazaa. Sasa huyu ngoja nimkomeshe. Napunguza zote kabisa kusogea. Takiwa ziwe sawa. Kwa hiyo hapa lazima nichanganye. Ndio mpango wake huo, lazima nimwangukie. Hapo sawa. Lazima atapata cha moto. Yeah.
Hapa nataka sherehe sasa ya sherehe
Hapo sawa.
Mume wangu. Mume wangu.
Na
Au hebu niangalie kwanza.
mbona umependeza sana leo?
Napendeza au sijapendeza?
Umependeza yani leo, wacha tu.
Sasa sikiza nikwambie mume wangu.
Kuna nini?
Huwezi amini nimeingia pa chumbani pale. Naangalia kwenye kadi ya mwanangu. Nakutana na tarehe ya leo ndo alizaliwa.
Oh, kumbe
Nimebidi nimpigie baba simu, anakuja huko njiani nini hapa na tunataka tununue keki haraka haraka, tununue na ile nani ile champagne. Sasa baba yani sijui nini, sijui nitampata vipi Maana tumemshtukizia tujakaa inabidi tu niende mwambie dada kazi afanye haraka haraka aweke maandalizi na wewe mume wangu na jitahidi uwahi kidogo.
leo ndo happy birthday ya mtoto wenu. Hapo umesema. Haina shida, ngoja mi mchike utaratibu kwanza nikanunue keki au?
Ila nimeshindwa kufunga hapo mume wangu.
Na wewe una mambo mengi kweli yani.
Hebu nifunge basi. Sasa lazima nideke, nitadeka kwa nani?
Sawa.
Sasa Pendo yuko wapi?
Pendo kaenda hivi.
Okay. Maana mimi hapa nataka mume wangu tupendezeshe kwa haraka haraka. Basi jitahidi mume wangu.
Ngoja mimi niende. Ufunguo uko wapi vipi?
Fungua kwa pale chumbani kule.
Kwa gari. Sasa mimi ngoja niende.
Pendo,
Eh?
hebu njoo. Njoo. Pendo, jitahidi, jitahidi na birthday ya mtoto haraka haraka sana, jitahidi. Huwezi amini nimeingia chumbani nakutana na tarehe ya mtoto ni leo.
Ah.
Jitahidi sana. Baba anakuja muda sio mrefu, sisi tunafanyaje? Yaani hatujaandaa chochote. Mume wangu nimemtuma keki. Ila juisi kazidisha, niliweka tayari kila kitu. Unaelewa? Jitahidi sana usafi hapa nini kila kitu. Mtoto si amelala.
Eh, amelala.
Mtoto mwache kwanza, ila wewe kajiandae upendeze, angalau baba akija lazima mwanangu sio nini, maana atanichamba mimi nipendeze, yeye usipendeze, haifai. Sasa jitahidi tafadhali, umenielewa?
Sawa.
Jitahidi sana. Basi mimi ngoja nijiandae andae huko chumbani niweke mazingira nini, alafu wewe sasa ujitahidi. Ukisikia tu mgeni anapiga hodi, mpokee haraka haraka, ni baba.
Haya, sawa sawa.
Kwa kweli leo itakuwa
Hodi.
Karibu.
Asante.
Baba.
Mwanangu.
Jamani baba jamani.
Hebu ngoja kwanza.
Baba karibu. Karibu sebuleni baba.
Ngoja kwanza mwanangu.
Baba.
Kuna nini?
Baba umerudi baba. Hii jamani.
Umefikaje kwanza huku?
Sasa huko umepajuaje babangu?
Hapa ni kwa mwanangu.
Kwa mwanao gani yani?
Kwanza niambie kwanza huku unafanyaje?
Baba jamani.
Huku unafanyaje? Eti
Yaani baba wewe. Mimi mama alinifukuza.
hapa unafanyaje? Tena kuna nini?
Alinifukuza nilikuwa na ujauzito.
Na huu tena vipi? Hii mimba tena umeipata wapi?
Historia ndefu babangu.
baba. Wow.
Abe, mwanangu.
Karibu.
Umependeza.
Karibu sana mwanangu.
Asante.
Huyu ni mdogo wako.
Kivipi unasema na baba, mbona sikuelewi? Yaani mtoto wako kivipi?
Jamani.
Sielewi.
Huyu ni dada yako.
Dada yangu kivipi? Mbona nashangaa? Mimi simjui dada kama huyu.
Jamani.
Mimi mbona bosi wangu huyu baba?
Huyu dada yako. Vipi? Wewe mwanangu. Hebu shika kwanza, kunywa maji.
Vipi?
Ngoja kwanza. Mpe maji, mpe maji yani. Mpe, mpe, mpe.
We dada vipi bosi?
Leta hata haya, leta hata haya yani.
Vipi? Kwani kuna nini?
Kunywa. Kunywa, kunywa maji, kunywa maji kwanza. Kunywa kwa nini?
Msinipe.
Mpe maji.
Ngoja kwanza baba.
Mpe maji kwanza, huyu ana pressure, mpe maji.
Ngoja kwanza.
Kweli.
Mpe maji. Mpe maji.
Kuna nini?
Msinipe.
Atakiwa anywe maji kwanza. Kunywa maji. Kunywa maji mwanangu, utakuwa sawa. Kunywa. Hata huyu hayuko sawa, mpe maji, mpe maji, mpe maji.
Haya. Ngoja kwanza.
Maziwa.
Vipi? Yaani vipi? Mbona hatuelewi baba, umemfanyaje huyu?
Sijamfanya kitu.
Kuna nini eti bosi eh? Bosi wewe, kuna nini?
Mwanangu, mwanangu, hebu sema kuna nini?
Ulichukua kinywaji gani Pendo?
Maji?
Kachukua hicho hapo.
Yaani mimi
Mwanangu. Kalete maziwa, kalete maziwa.
jamani, mbona mimi sielewi jamani?
Mwanangu.
Nimemwekea sumu.
Hey!
Baada ya kunywa anatembea na mume wangu.
Jamani. Lakini kwa nini umfanye hivyo mwanangu?
Na mimba yake.
Kwa katembea mwanangu, katembea na mume wako.
Naomba maziwa.
Ngoja alete maziwa. Pole, utakuwa sawa, utakuwa sawa.
Naomba maziwa.
Lakini kwa nini ufanye hayo yote?
Tumbo.
Maziwa leta.
Maziwa.
Kunywa kwanza maziwa.
Kunywa maziwa. Kunywa, kunywa, kunywa.
Jamani. Basi.
Lakini kwa nini imetokea hivi? Vipi mwanangu? Unaisikia angalau?
Oh, baba, naomba unisamehe baba. Kumbe wewe ni mdogo wangu.
Lakini kwa nini mnaishi hivyo?
Kumbe ni mdogo wangu.
Hebu nyanyuka kwanza bosi.
Jinsi ambazo zako mimi dada yako amesema.
Huyu dada yako.
Sasa mimi mbona mkisema hivi mnanichanganya?
Oh,
Yaani kivipi?
mdogo wangu, naomba unisamehe. Nilitaka kukuua.
Jamani.
Nilitaka kukuua.
Muombe basi hata msamaha dada yako.
Naomba msamaha dadangu. Naomba msamaha dadangu, mimi nishatembea na mume wako.
Jamani, nyie watoto jamani.
Nilijua kila kitu kwamba wewe ndio unatembea na mume wangu na umepata mimba yake. Na huyo mtoto kumbe alikuwa wa kwako. Oh,
Ndio.
baba, naomba unisamehe mimi.
Naam.
Nimesikia alikumwambia ukweli mume wangu kwamba huyu mtoto alifukuzwa na mama wa kambo ambao si ni mama yako.
Mimi nimekusamehe, lakini kwa nini? Kwa nini ufanye hivyo?
Mama yule ni mbaya, mama yangu kumbe namna hiyo jamani. Mama
Pole basi, usilie mwanangu.
yuko wapi sasa hivi huyo mama?
Pole, pole.
Mama sasa hivi yuko wapi? Mama yuko wapi? Naomba mama afike arekebishe makosa yake tuweze kuishi kama ndugu. Na mume wangu nimpigie simu. Bwana mume wangu ameniambia amepata dharura, ameondoka. Naomba simu niongee na mume wangu.
Chukua ile simu umpigie.
Au mume wangu, naomba unisamehe. Ndio nimekosea sana. Ndio baba amefika. Niliweka sumu kwenye vinywaji. Ndio.
Pole. Pole mwanangu, usilie.
Kumbe ni mdogo wangu. Mdogo wangu, naomba unisamehe mdogo wangu. Ndio. Baba, ongea naye mume wangu, hataki kunisamehe. Mdogo wangu, naomba unisamehe.
Halo. Ni mimi hapa baba mkwe wako.
Nyanyuka. Mimi nikusamehe, nami pia naomba unisamehe.
Sawa, lakini naomba uwasamehe wote tu. Sasa mwanangu huyu mkubwa wa hapa.
Nilikuwa nife leo mimi.
Sawa dada.
Basi naomba mnisindikize.
Asante Mungu yameisha.
Unichukulie begi langu pale.
Sawa.
Ah, toto.